Tumelia, watu hapa wamekwenda na mamba, kuna huu mto na wanyama wakali zaidi. Watu wamekwenda na mamba na kaburi zao ziko sehemu hizi hapa. Wakati mwingine wengine tunaokota vinyamanyama tu. Lakini kilio chetu hiki basi tumelia, tumelia, tunamshukuru sana rais wetu Mama Samia. Mama Samia aliposikia kilio chetu basi ilibidi awatume aliowatuma. Walipokuja tulipowaeleza, tulichokishukuru ni kuletewa fungu ambalo litajenga daraja hili. Basi mradi huu sisi tumeupokea kuanzia mwaka jana kwenye mwezi wa 3. Tunafarijika sana kuona jitihada za hawa wenzetu jinsi zinavyokwenda. Wanajitahidi sana, na mimi ninakuwepo karibu zaidi kwa sababu mto huu kama hii daraja ikijengwa ikikamilika itaunganisha wilaya mbili, wilaya ya Handeni na wilaya hii ya Korogwe.
Tunamshukuru Rais Samia, Mwenyezi Mungu amjalie kwa maandalizi haya, amuelekeze mahali anapoenda, akienda akafanye kazi zake vizuri. Labda daraja hili litakapofikia kileleni, tunamshukuru Mungu, mamba hawatatusumbua.
Wavusha na mitumbwi na ilikuwa inatokea maafa, hata wakati mwingine watu walikuwa wanakamatwa na mamba. Huu mto ni mkubwa na wana mamba wakali sana. Lina thamani ya bilioni 3 na milioni 800 ambayo ndio mradi unaoona unatekelezwa hadi sasa. Kwa kweli ameenda kumaliza kilio kizima cha wananchi wa kata hizi nilizozitaja ambao walikuwa wanapata shida sana kuvuka kwenda kupata huduma za kijamii pamoja na bidhaa huko maeneo ya wilaya ya Korogwe.
Mradi huu unafadhiliwa na serikali ya Tanzania kupitia fedha ya tozo za mafuta. Hatua za ujenzi ambazo zimefikia kama mlivyokwisha kuona, zile kuta mbili za daraja zimekwisha kujenga, ambako misingi yake ni ile misingi ya kuchimbia, na asilimia ya maendeleo ya mradi mpaka sasa hivi ni asilimia 67 kwa ujumla wake, na muda ambao umekwisha kupita ni miezi 9 kama na nusu, ambao ni sawa na asilimia 53. Mradi unaendelea vizuri kama mlivyoona na unatarajiwa kukamilika kwa wakati wake.